Okay, tuendelee na ajenda iliyonileta.
Jina gani?
Mwenye macho haambiwi tazama. Hapo naona nimeshika nini?
Ah, mimi kwa macho yangu nakuona umeshikilia kitabu na kalamu na pia kuna mtandio.
Na wewe before nije ulikuwa unafanya nini?
Before uje mimi nilikuwa nimejituliza kidogo hapa.
Okay, sawa, tu revise.
X2A. Wewe, mimi nahisi uchovu kwa kweli, nataka kujituliza. Sawa. So kama waweza endelea, mimi acha nijitulize. Ukimaliza utaniambia, nitakusindikiza kwenu. Sawa.
Okay, haina budi. Basi tujitulize sote.
Sawa. Sasa utalala huko ama
Huko tayari.
Utalala huko? Basi acha mimi nijitulize sehemu za huko. Time ikifika utaenda kwenu.
Sawa.
Haya.
Na by the way, naona kama time imeenda sana. So, itabidi uende home tu.
Okay, sawa. Leo naomba kitu kimoja kama utaniruhusu.
Kitu gani hicho?
Nilikuwa naomba unisindikize.
Mimi huyo?
Eh, wewe.
Okay, sawa. Wacha nichukue shati langu twende zetu.
Dada, hebu subiri mwanzo. Mbona ghafla unanipita? Kwa hiyo siku hizi dharau unatembea nazo.
Rabi, mbona unasema hivyo mdogo wangu? Kwani kuna shida? Si nimekuaga tu.
Sawa kweli dadangu. Umeniambia kwamba ni sawa utarudi. Sasa hii ni jioni, ningepikiwa na nani?
Kumbe njaa tu inakusumbua. Usijali, napika sasa hivi uta.
Haiendi hivyo. Utumbo umekawia kupata vitu vyake. Alafu unapita kama umeona gugu, sio?
I'm sorry dogo, nimegafilika kidogo. Si unajua sio kawaida yangu. Acha nikakupikie, sawa?
Farida, ana mambo mimi niko nakusubiri.
Jambo jamani.
Umeningoja sana guy.
Ah, of course. Ninyi ubaya wenu mnapenda kutumia uongo sana. Kama bodaboda tu vile. Maana atakwambia niko hapa, kumbe iko Mombasa.
Sio hivyo bwana. Vipi? Mission succeed?
Kama kawaida yangu. Nilikwambia zamani nilikuwa CID.
Nakutambua. Vipi? Uliwahi kumpiga picha?
Yeah, nilifanikiwa.
Kama sijakosea, natumaini ni yeye.
Wala hujakosea.
Naam.
This is what I want. Kusema kweli, huyu mwanamke ataniua walai. Bwana Omi,
Naam.
angekuwa anajua thamani yangu ya moyo, ningefungua na kumwachia.
Usijali, nitahakikisha uko naye, na siku kiwadia, utaona mbingu iko chini, ardhi iko juu, utamnasa tu.
Kama unavyojua, mimi waga situmii cash. Natumai message umeipata.
Yeah, of course. Shukuru sana.
Usijali.
Sasa mimi sio mkaji sana. Mbona tuondoke basi.
Okay, let's go.
Samaila, dharau sio njema kabisa maishani.
Unajaribu kuleta maana gani? Unajua tunaishi sisi wawili, mdogo wangu.
Hiyo tabia ulionayo hainipendezi kamwe. Kutoka na asubuhi kurudi jioni, unaniacha na nyumba lote hili. Nifanyeje kwa mfano?
Sasa kuna shida gani hapo? Na kila kitu utakipata ndani. Kama kupika, si unajua kupika? Ninapoenda shule huwa apikwa na nani?
Sina maana hiyo, unatembea na wanaume wenye hawatakusaidia maisha yako hata ya kwangu.